Ethani mpya utavivilite ryuma kana natende tio kumutotha ndonyo watho wa ndawa ya mayo utavivilite vano yume kwa unenda mundu okila ebangite yana otililwa pyu mpaka kumiele nimwambelewa nimukuna kiu ona nona watha katulu vacha mwange ngakwimwe nithio tilela kana tende nenda mwambo tilile mwe niwe kau ni kaseo nenda mwikate tonwa nenda mungwatie kau mpaka Kindiki alandi tizo munenge kange kagale mbe wako ebangite kumia milioni 3 ume milioni 5. Ni mwisi mbesa syenu ni nasyo kila twavanganie neno na ni mwisi nye nenda kantha mundu kila chake no kacho kana tete kawaida kakoti kau kukantha mundu kila chake no kana chao akevange baba kwa mundu ukwitwa nungi kila mundu waeweka na avanga eweka ayakone mundu ala mako kupindisya kukuna tithwa na minwanio aiwanenga angania matwikie ni matung'ea tanenge kutu eka na kathakasia katia kana tende hapana niwo kwatithwa kila chaku ni Nimrod kana tende kenda uyu avange mundu ala maku kwenda uvanga na mbikite vau nundu wepinda ningwisa kumba chathi chakwa ila nguvanga kukuna siasa syakwa ninguvanga chathi chakwa mwene nuke tunenanie paya matia wala mathiane na thoisie nthothia muthi nundu ni ndia ikaumwa wa mwanza ndithwa vutu sherekera tutunga muveyai makethia mokite kwao kutu wa kutu. Aya no mwitikile Mungu ni kwoko kula kwa Nyayo tithosie Mheshimiwa Farouk. Mheshimiwa Farouk atawete tondu ona musumbi akukea niwe watu ya wamwe ya musumbi kiiti kiseo kana kiiti kiseo wenda kuona musumbi no mutavasia Nimrod asia koka une saina kwou ni mundu munene nitaka tio mwana undu tikalala malinga yu Farouk niwe malinga undu malinga ke kamwana kakwa inake Farouk ni kamwana ka Ruto nimwakwatie mulatu inake na Kindiki nukite ndeke akatatu iwa ya Kindiki we chaku ni kusilela na kukuna makobi kenda tivile tawa angalau nitakataka kana natende. Aya, nataka makofi ya Mheshimiwa Farouk Kibet kali zaidi. 1 2 3. Tena Mheshimiwa Farouk, karibu my brother, barikiwa zaidi. Funga fungua. Thank you bro. Asante.
Watu hapa nyumbani Sombe, God is good and all the time. Hapa ndio kwa huyu mungwana anatoka. Hapa ndio mlikataa ukabila. Hapa ndio mlichagua UDA. Wacha mimi niseme hivi, sio? Tumekuja kwa furaha kubwa sana kwa sababu watu ya sehemu hii Kitui East ni watu ambaye wameandika historia kwa kukataa ukabila na uchochezi. Mimi nataka kusema ya kwamba huyu mbunge wa sehemu hii ni mbunge ambaye amekuwa akitufanyia kazi na hata nje ya hapa Ukambani. Na sisi tumeleta hiyo mkono ndio wamama ya sehemu hii waweze kwenda mbele. Wamama oye! Twende mbele turudi nyuma. Twende na uchochezi ama tukatae. Jameni, hao watu wanatuambia wamekasirika sana, wanasema mbona mnaenda Sombe kusaidia hao watu? Ati wao watu tulikuwa tu tunataka tukifika kule sisi tu tuwadanganye, tuwaambie Kasongo must go, tuwaambie oh Ruto must go. Mimi naambia shetani afanye namna gani? Hao watu, kuna mmoja wao ambaye ameingia kwa hii kundi yenu juzi, alikuwa mkabila, sisi tukamfukuza. Hao mbunge wenu alifanya kazi mzuri akamfukuza yeye. Sasa ule jamaa ameingia hii kikundi yenu, ameingia. Unajua sisi tulikuwa tunajua Kalonzo Musyoka hana makosa mingi sana, yeye anakaanga tu katikati. Sasa ameingia Huyu mjamaa ya ukabila ameingia hapo ndani, ameanza tabia ingine ya kusema expert. Mmesikia maneno ya expert nyinyi? Yeye alianza kwa kusema hivi. Tulipokuja hapa Kitui kanisani, akaambia Wakamba, nyinyi hamkuwa mnastahili kupatiwa hata chairman. Ati nyinyi hamuna shares. Na anasema hivyo mbunge wenu amechaguliwa kwa chama ya UDA. Sasa hiyo tabia ambaye na tulikuwa hapa Kitui na huyu mjumbe anajua. Mimi nauliza nyinyi, huyo ni mtu nyinyi mnaweza kusikia yeye kwa mkutano? Huyo ni mtu ambaye anaweza kuingia kikundi chochote? Wameanza kwa kusema expert. Hiyo expert ni kusema watakuja kumwambia Kalonzo, patia sisi shares. Mimi simtetei Kalonzo maana yako Wiper. Mimi tu naambia Kalonzo aanze kufikiria, akae na huyu ndugu yake huyu, atafutiwe nafasi kubwa katika Kenya ili awe mtu ya maana katika hii nchi Kenya. Sawa si sawa? Kwa sababu ukabila, kama nyinyi watu hapa Sombe, Kitui East, mungehubiriwa ukabila, mimi naamini amungechagua kiongozi, kiongozi mzuri, kiongozi ambaye anapenda wakina mama na vijana, kiongozi ambaye ameleta viongozi wengi, nikiwemo Aaron Cheruiyot yuko hapa. Huyu kijana wenu ambaye mmemsaa pia anaitwa Mutuse, ambaye aliweka rekodi katika Kenya kwamba ukabila hatawahi kushirikisha naye. Huyu Mutuse anatosha atoshi? Mumeona Kawaya hapa, mumeona mtu kutoka Mombasa. Hawa viongozi ni wa kesho, na sisi tunasema kama inawezekana kulea viongozi bila ukabila. Hiyo ndio maneno viongozi wao wamekuja. Na tumekuja leo, wamama watafaulu. Watafaulu, hawatafaulu? Wamama hapa Sombe wataenda mbele, wafanane na wengine. Wale wanapinga hii empowerment ya kina mama, nyinyi wamama ya sehemu hii mnawaambia namna gani? Shetani afanye nini? Nataka kusikia kwa sauti. Hao wanapinga empowerment, wanatuambia ati sisi tukae Nairobi, ati sisi tukitoka tuende kwa hoteli zao tukule huko, tuweze kusaidia wao watoto wao waende ng'ambo. Sisi tunasema tutoke Nairobi tuje hapa Sombe, tutoke Nairobi tusaidie wamama hapa. Mimi nauliza nyinyi, hiyo iko makosa? Hiyo ni sawa si sawa? Tuendelee na hii empowerment, wamama waende mbele, mashetani washindwe na ukabila ishindwe. Nani anapinga kwamba siku moja huyu kijana wenu ambaye Nimrod Mbai hawezi kuwa kiongozi? Atakuwa hatakuwa? Nyinyi mmemlea hapa akiwa mbunge, akiomba kuwa governor kesho. Watu ya Sombe mnaweza kumpinga yeye? Mnaweza kumpinga? Na akisema kesho amekuja kwa ile rada ya Kenya kuwa president, nani anaweza pinga hapa? Sasa yeye ndiye anatafuta marafiki. Na pia mjihatari, kuna marafiki wengine hamtakikani kukaa karibu naye. Yule mkabila ambaye alifukuzwa na wabunge, wabunge si wajinga. Members of parliament are not foolish the way he calls them foolish. Is the biggest idiot in this country and we must tell him. Unaona ametoka hapa Ukambani,